Katika safari yetu. Karibu sana ndugu yangu Eric, umeokoka asubuhi. Huyu ameokoka asubuhi na mapema leo. Mungu alinitoa tu kule, nimetoka Dagoretti Eric, akanifikisha mapema hapa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Wewe umeokoka kwa kinabii. Si kawaida Mungu kunileta tu kutoka mbali ili uweze kuokoka. Karibu kwa nyumba ya Bwana. Nataka ufungue Biblia yako. Tunataka kwenda kujifundisha jambo ambalo nimeita kwamba Mungu atakupigania vita zako, ya kwamba kuna Mungu ambaye atapigana vita vyako. Wakati ambapo umeokoka, ni lazima jambo la kwanza tuelewane ya kwamba uokovu ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mtu anaokoka, ndugu yangu Collins, ni kama mtu amejiandikisha kwa mwanajeshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati umetoa maisha yako kwa Yesu, lazima uelewe uokovu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kuokoka ni kutangaza vita na shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unasema Yesu nimekubali, Yesu nimetoa maisha yangu kwako, hiyo ni kutangaza kwa maneno mengine, shetani nimejitangaza, mimi ni adui yako na tutapigana. Haleluya. Lazima ujue uko tayari kupigana vita.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ningependa uelewe ya kwamba hii vita tunapigana, maandiko inasema hatupigani na damu na mwili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, praise the Lord.
Amen.
Sema Mungu atanipigania.
Mungu atanipigania.
Sema tena Mungu atanipigania.
Mungu atanipigania.
Kwa hivyo lazima tuelewe, wakati umekuja ndani ya Yesu, hiyo ni vita umetangaza. Lakini uelewe maandiko inatuambia kwa kitabu cha Waefeso ya kwamba vita vyetu sio damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue nini, tuko kwenye vita na shetani anakuwinda, na hata wewe lazima ukae tayari. Twende kwa kitabu cha Waefeso 6, hapo ndipo tutaanzia tu hii mafundisho yetu ya kwamba ujue tuko kwenye vita na Mungu wetu ni mwaminifu katika vita hizi, ameahidi atatushindania. Waefeso 6, tuanze pale mstari wa 18 pale.
Amen.
Biblia inasema nini? Waefeso 6 na mstari wa 11. Hapa kuna jambo ningependa nikwambie. Baada ya kumpokea Yesu, baada ya kutoa maisha yako kwa Yesu, lazima ujue ya kwamba shetani hata nyamaza. Bwana asifiwe. Eli kama vile umeokoka leo Riko, ujue shetani naye ameamua anaanza vita na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia nini?
Amen.
Ili tuweze kushinda shetani, andiko letu linasema hivi ya kwamba tukavae, inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Bwana asifiwe sana. Lazima tuvae silaha zote za vita ili tukaweze kumpinga huyu ambaye ni adui yetu anaitwa shetani.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo ni mstari wa 12.
Amen.
Mstari wa 13 nasema nini? Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu na kuishi kuyatimiza yote kusimama. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba baada ya kufanya yote ukaweze kusimama.
Amen.
Haleluya. Hapa nataka nikuambie mambo mawili.
Amen.
Jambo la kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yule atajaribu kupinga maisha yako, kuna yule atajaribu kukuzuia, kuna yule atajaribu kukataa usiinuke, lakini mzaburi anatuambia, Paulo anaambia kanisa la Waefeso, ili mkashinde vita hizi, ili mkasimame kwa vita hizi, ni lazima uvae silaha za Bwana. Haleluya! Na unapochukua silaha za Bwana, hapa ndipo unaweza ukapinga shetani, ukamwambia shetani, hautapata nafasi kwa maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka usome kitabu tunapoenda kusoma. Soma kitabu cha Exodus chapter 14 and verse 14. Kwa hivyo hapa mstari Exodus chapter 6 nimeanza na ili ujue ya kwamba uko vitani. Bwana asifiwe sana. Na hii vita ambayo unapigana, haupigani na nyama na damu.
Amen. No.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haupigani na marafiki zako mateke na mangumi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usitoke hapo useme mimi sasa nimeokoka, mimi nakuwa bausa, naanza kupiga watu mangumi na mateke. Hapana, tumeambiwa vita vyetu ni vya kiroho, ni vya kiroho, na adui yetu ni shetani. Bwana asifiwe. Adui yetu sio watu hawajaokoka, adui yetu sio walevi, adui yetu sio watu wanafanya dhambi, adui yetu ni shetani.
Amen.
Bwana asifiwe. Na adui huyu shetani anazunguka zunguka akitafuta mtu ambaye anaweza akamla.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ili ujikinge, ili uweze kujizuia usimezwe na shetani, andiko inatuambia lazima uvae silaha za vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Exodus Kutoka 14 na mstari wa 14. Hapo pia kuna jambo nzuri, hata tunapokuwa kwenye vita kuna neno tayari Mungu ametuambia, kuna hakika tuko nayo. Kutoka 14 na mstari wa 14. Sijui kama umefika hapo. Kutoka 14 na mstari wa 14, Biblia inasema nini? Inasema the Lord shall fight for you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba Bwana atakupigania. Haleluya. Hata ukiwa kwenye vita lazima ujue neno moja, ya kwamba wewe unapovaa silaha za vita, kuna amri jeshi, kuna Mungu ambaye amesema mimi nitakupigania. Haleluya. Wewe utakuwa na amani, wewe utachukua nafasi yako, wewe utasimama mahala pako, lakini Jehova amesema nitapigana vita vyako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja niambie mtu, katika mwezi wa tatu kuna Mungu ambaye atapigana vita vyako. Haleluya. Mwezi wa tatu ukikanyaga, kuna Mungu ambaye atapigana vita vyako.
Amen.
Haleluya. Inua mikono yako, sema ewe Jehova, pigana vita vyako.
Amen. Ewe Jehova, pigana vita vyangu.
Sema tena, ewe Bwana, pigana vita vyako.
Ewe Bwana, pigana vita vyako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Ya kwamba mimi Mungu wako nitakupigania. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inatuambia tukiwa kwenye vita tuna jambo zaidi ya mimi na wewe, maana Mungu ameahidi akasema nitakupigania. Haleluya. Vita ya biashara atakupigania, vita ya ndoa atakupigania, vita ya kazini atakupigania.
Amen. Amen.
Ninatangaza Jumapili ya leo ya kwamba vita vyako Jehova atakupigania. Haleluya.
Amen.
Kila vita unapigana, ndugu yangu Collins, nakwambia wakati umeokoka, kuna watu wanaweza inuka wapigane na maisha yako, kuna mapepo yanaweza inuka yapigane na kazi yako, lakini Jumapili ya leo Eriko, tuko na neno ya kusema ya kwamba Bwana atapigana vita vyako. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Sema Bwana atapigana vita vyangu.
Bwana atapigana vita
Bwana atapigana vita vyangu.
Sema tena, Bwana atapigana vita vyangu.
vyangu. Bwana atapigana vita vyangu.
Bwana atapigana vita vyangu.
Hey, Bwana asifiwe. Kuna andiko ingine pia napenda, kitabu cha Second Chronicles chapter 20.
Amen.
Mungu akamwambia Jehoshafati, vita hizi sio vyako, vita ni vya Bwana. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema vita sio vyangu,
Vita sio vyangu.
vita ni vya Bwana.
Vita ni vya Bwana.
Sema tena, vita sio vyangu,
Vita sio vyangu.
vita ni vya Bwana,
Vita ni vya Bwana.
na Bwana atanipigania.
Na Bwana atanipigania.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini Hapa ya kwamba Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wasipigane, nitawapigania.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ninaachilia washirika wote wa kanisa hili, ninatabiria maisha ya watoto wetu, ninatabiria biashara yako ya kwamba mwezi wa tatu Bwana akupiganie. Haleluya! Mahali pengine umelemewa, mahali hauna uweza, mahali masomo yako haiwezi, Mungu akupiganie katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha nikwambie bayana ya battle. Kuna aina ya vita ambayo tunapigana. Kuna vita vya familia. Bwana asifiwe sana. There are battles in the family.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, kuna vita vya familia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vita vya familia.
Yes.
Na nataka nikwambie kuna vita zinaweza toka familia. Ndugu zako, dada zako, anko yako, watu wa kwenyu, wale watu wanakujua kwa familia wanaweza leta vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aina pili ya vita tunaweza pigana, kuna vita makazini. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza andikwa kazi na pawe na vita kazini mwako, ama shuleni mahali unasoma, kuna watu wanaweza kukupiga vita. Mahali unaishi kunaweza kuwa na vita, tunaweza pigwa vita vya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako kuna kuwa na vita vya kiroho.
Kuna kuanga na vita za kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho ni vita mahali unasikia tu umechoka, unasikia ni kama unachanganyikiwa, lakini nimekuja nikwambie hata vita ambazo za kiroho Mungu atakupigania.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna vita ambazo huzijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Sema vita nisizozijua
Vita nisizozijua
Vita nisizovijua
Mungu atanipigania.
Mungu atanipigania.
Mungu atanipigania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They are called unknown battles.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani vita yenye wewe haujui, wewe unafanya kazi yako vizuri, hauna mtu mnasumbuana na yeye, lakini anakupiga tu vita for nothing. Bwana asifiwe sana. Hata kazini mtu anakuinukia tu katika njia ambayo unashindwa ni nini nimefanyia huyu mtu, lakini kuna neno nataka nitangaze na kuamini, mwezi wa saba Mungu amesema nitakupigania vita vyako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila aina ya vita itainuka katika mwezi wa tatu. Ninataka ujue na nimetangaza ya kwamba Mungu atakupigania vita vyako katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Weka mkono wako juu ya kichwa, sema: ewe Bwana, nipiganie vita vya familia,
Ewe Bwana, nipiganie vita vya familia,
vita kazini mwangu,
vita kazini yako, vita za kiroho,
vita vya kiroho, hata vita nisizozijua,
hata vita nisizozijua.
Mungu nipiganie
Mungu nipiganie katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen. Ukiona hapa katika kitabu cha Exodus 14 tunaambiwa wana wa Israeli walikuwa kwa vita ambayo ni kama wanalemewa.
Amen.
Bwana asifiwe. They were in a battle. Walikuwa wameshikwa, yani wameingia kwa shida. Mbele yao kuna bahari ya Shamu, kando yao kuna mlima, na nyuma yao kuna adui anakuja. Adui anakusudia ya kwamba anataka kuwamaliza, lakini Mungu akamwambia Musa, wakati hawezi kusonga mbele, tumainie Mungu akupiganie. Bwana asifiwe sana. Maybe kuna mambo unashanganga, kwa nini napitia hii? Hebu wazia vile napitia hii, vile nafanya hivi. Mungu atapigana vita vyako. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe njia nne tano ambazo Mungu anapigania watu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwezi wa tatu nataka uamini Bwana atakupigania kwa njia hizi tatu. Bwana asifiwe sana. Njia ya kwanza, Mungu anakupigania by supernatural intervention.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sema Mungu ataingilia kati.
Amen.
Sema Mungu ataingilia kati.
Mungu ataingilia kati.
Sema kwa kizungu supernatural intervention.
Supernatural intervention.
Supernatural intervention.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba Mungu anaingilia kati, si mwanadamu, si mtu anafanya. Mungu mwenyewe anaingilia kati. Angalia wana wa Israeli wanaenda kupigana, wamepatwa na janga, wamepatwa na shida. Mungu anaingilia, anaambia Musa, tangepiga maji na barabara inapatikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Barabara ambaye mkono wa mwanadamu haiwezi ikafungua, Ikafungua barabara ambayo ujuzi wa Musa haiwezi ikafungua, lakini Mungu akaambia Musa, nyosha fimbo lako ligonge maji. Linapogonga maji, njia inapatikana. Ninaomba kwa jina la Yesu, si Mungu akutetee, si Mungu akupiganie kwa njia ya kiungu. Haleluya!
Amen.
Hey, haleluya! Sema, ewe Bwana, ingilia kati
Ewe Bwana, ingilia kati Katika shida zangu.
katika shida zangu. Sema vita vyote ambavyo napitia,
Vita vyote ambavyo napitia,
Bwana ingilia kati.
Bwana ingilia kati.
Naomba mwezi wa tatu Mungu aingilie kati vita yoyote ambayo unapitia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, hata ukienda kazini, ukienda kwa biashara, ukiwa uko kazini, popote ulipo, Mungu aingilie kati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye kama Mungu tu ajitokeze. Si mkono wako, si bidii yako, si uelevu wako. Yeye mwenyewe kama Mungu aingilie kati na alete suluhisho. Bwana asifiwe sana. Kama vile anaingilia vita ya wana wa Israeli, anasimama anaambia Musa, hii ni zaidi ya masomo yako, hii ni zaidi ya ujuzi wako. Anatengeza njia na wana wa Israeli wanavuka. Ninatangaza kwa jina la Yesu, katika mwezi huu wa tatu, Bwana atakusaidia kimiujiza in the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Tusome mstari ingine hapa, kitabu cha Deuteronomy chapter number 20 and verses 4. Hii mwezi nasikia tu niambie mtu, hii ni mwezi wa Mungu kukupigania. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni mwezi utaona Mungu akikupigania. Exodus, Deuteronomy 20 and verse number 4. Deuteronomy 20 verse number 4 inasema, "For the Lord your God is the one who goeth before you to fight for you against your enemies to save you." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii andiko inatuambia Bwana Mungu wako ndiye ameenda wapi? Mbele yako. Bwana asifiwe sana. Na ameenda mbele yako ili akupiganie dhidi ya maadui zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ataenda mbele yako kukupigania. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu ameenda mbele yako akupiganie. Ndugu yangu Collins na dada yangu Eddie, hii mwezi Mungu ameenda mbele yako akupiganie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
John, Mungu aende mbele yako akupiganie. Weka mikono yako kwa kichwa hivi, sema, ewe Bwana, enda mbele yangu,
Ewe Bwana, enda mbele yako, Unipiganie.
unipiganie. Sema, ewe Bwana, enenda mbele yangu, unipiganie na uniokoe In Jesus name.
Ewe Bwana, enda mbele yako, unipiganie na uniokoe. In Jesus name.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi Bwana Mungu wenyu nitaenda mbele yenu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kabla hujafika tarehe 5, tayari Mungu amefika tarehe 5. Haleluya. Hata kabla hujafika tarehe 12, tayari Mungu amefika tarehe 12. Hata kabla hatujafika mwisho wa mwezi, Mungu tayari ashafika mwisho wa mwezi. Na ni kwa nini ameenda mbele yako? Ameenda mbele yako ili akupiganie. Haleluya. Katika mwezi wa tatu ninatangaza Jehova ameenda mbele yako na ameenda kukupigania. Vita vitakazoinuka katikati ya mwezi, usijali wapendwa, kuna Mungu ambaye tayari ameenda mbele yetu ili atupiganie. Haleluya. Hatutaogopa yale shetani amepanga, hatutaogopa yale adui atafanya. Kuna andiko tuko nayo ya kwamba Jehova ameenda mbele yetu. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Sema, Bwana ameenda mbele yangu
Bwana ameenda mbele yangu
ili anipiganie.
Ili anipiganie.
Njia ya pili, Mungu anapiganianga watu wake. Mungu anapigania watu wake kwa kuchanganya maadui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza confuse your enemies. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninatangaza kama nabii wa Mungu kwa hii madhabahu, maadui zako wachanganyikiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Bwana akupiganie mwezi hii, dada yangu Edith, achanganyishe maadui zako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu Eriko, kuna Jehova Sema mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
2026.
2026.
Bwana changanisha maadui zangu.
Bwana changanyisha maadui zangu.
Maadui zako wachanganyikiwe.
Maadui zangu wachanganyikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Second Chronicles. Twende kwa Second Chronicles. Najaribu kutusaidia tuelewe njia ambayo Mungu anapigania watu wake, na ninaamini ya kwamba mwezi huu Mungu atakupigania. Na tukimaliza hapa, nataka tutaomba kabla tuingie kwa ibada, tutaingia kwa maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ile maombi tutaomba hizi maneno: Bwana, confuse my enemies. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu asababishe maadui zako wafanye nini?
Changanyikiwe.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani unasema kama unaogopa? Sema Mungu wangu, maadui zangu wachanganyikiwe.
Mungu wangu, Maadui zangu wachanganyikiwe.
Sema mwezi wa tatu, yoyote ambaye
Mwezi wa tatu, yeyote ambaye
atainukia maisha yangu,
atainukia maisha yangu, Mungu achanganyikiwe.
Mungu wachanganyikiwe. 20 verses number 20, twende pale. Inasema, na Mungu akawachanganya maadui wa wale ambao walikuwa kinyume na Jehoshafati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 22, twende pale. Second Chronicles 20 verses number 22 inasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na milima ya Siria waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amori na wana wa Moabu waliondokea wenyeji wa mlima Siria waliokuwa mambali kwa kuharibu, nao walipokwisha wakakukomesha hao wakaao Siria, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzake. Bwana asifiwe sana. Pale mwisho inasema wakaharibu kila mtu mwenzake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani watu walikuwa wamejipanga, wamekuja kwa umoja, lakini wakati huyu Jehoshafati na wana wa Israeli wakaanza kusifu, wakaanza kupigana wenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu anapigania Yehoshafati. Na ni maombi yangu katika mwezi wa tatu, Mungu akupiganie vita vyako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na njia moja ni kwamba atasababisha maadui zako wakapigane wenyewe. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Waamuzi, Judges chapter 7, pia kuna hadithi hapo ya mtu anaitwa Gideon. Gideon anaenda kwenye vita, anaenda na watu 300 peke yake, na ile jeshi anapigana nayo ni jeshi kubwa, hata hajui vile atafanya. Lakini Biblia inasema alipoenda kwenye vita na watu 300, Mungu akasababisha maadui wakachanganyikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale maadui wakachanganyikiwa, na Biblia inasema wakaanza kupigana wenyewe. Naomba mwezi wa tatu Mungu aliyepigania Gideoni apiganie maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible says, tunasema nini? God can cause confusion in the camp of those who are against you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaweza sababisha kuchanganyikiwa kwa kambi ya maadui zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nataka tuombe Mungu tunapoanza mwezi wa tatu. Najua ni mwezi ambaye Mungu anatuambia tunaingia kwa ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba mwezi wa tatu itakuwa na ushindi, na ushindi hutatoka kwa nguvu zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ushindi hautatoka kwa masomo yako. Ushindi wako utatoka kwa Bwana. Haleluya. Ushindi wako ni Mungu atakupigania. Na nataka utangaze, na hata kabla tu, nyosha tu mikono yako, sema, ewe Bwana, ninatuma neno lako
Ewe Bwana, ninatuma neno lako
kwa kambi ya maadui zangu,
kwa kambi la maadui.
Bwana wakachanganyikiwe.
Bwana wakachanganyikiwe.
Bwana, ninatangaza confusion in the camp of my enemies.
Bwana, ninatangaza In the camp of
Baba, mwezi wa tatu Ninatangaza kuchanganyikiwa kwa kambi ya maadui zangu katika jina la Yesu. Bwana, yeyote ambaye atainuka kinyume na maisha yangu, Bwana wasababishe wachanganyikiwe
Bwana asababishe
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Njia ya tatu ambayo Mungu anapigania watu wake, anaweza tumia vyombo ambazo hujatarajia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema unexpected vessels.
Unexpected vision.
Yaani watu ambaye haujatarajia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God can fight for you even through unexpected vessels. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu ama kitu ambayo hujaitarajia. Acha nikupe mfano, kitabu cha 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel chapter 17 tunaona Daudi anaenda kwenye vita. Anapoenda kwenye vita, anaenda akiwa anaonekana mnyonge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata anajaribu kuvaa zile silaha za Sauli, anazivaa, anaona hazimuwezi, anazitoa, anaziweka chini. Anatembea kwenye vita. Kwenye vita anaenda na mawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaenda na ile inaitwa rudhule, anaenda ile inaitwa nini, panda. Peke yake ndiye anaenda nayo. Hata yule ambaye Goliathi anamuuliza, je, wewe haunaona nafanana kama umbwa? Lakini Mungu anatumia jiwe kumaliza Goliathi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hata wewe ungeona ile size ya ile ukubwa wa mtu anaitwa Goliathi, hata wewe ungeona hiyo mawe haiwezi kumaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alikuwa ni mtu mkubwa, kijitu kikubwa, na amejivaa vizuri. Hata ungedhania ya kwamba mawe inaweza kuangusha Goliathi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ambaye anatumiaga vitu ambazo watu wanadharau, alitumia mawe, akatumia panda, akamwangusha Goliathi. Haleluya.
Amen.
Hebu wazia mtu ambaye hata hana kisu, hata hana panga, anaenda kupigana vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo ambalo linanisaidia hapa, nataka uelewe ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kukupigania kuhusu vyombo ama watu ambao hujatarajia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anatumia hata kitu huja imagine. Hata yule mtu mwenye unafikiria huyu ndiye adui wangu wa kwanza, Mungu anaweza tumia hiyo kidogo uko nayo, hiyo ambayo inaonekana ni dhaifu, Mungu anaweza tumia. Angalia Esther, wakati Mordekai anaenda kwenye vita, Mordekai alikuwa, yani Esther alikuwa msichana mdogo sana. Ungeangalia kwa macho ya kawaida, mtu angedhania Esther anaweza fanya lolote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna mtu alidhania Esther anaweza tumiwa na Mungu kuokoa taifa. Lakini wakati Mordekai anaenda kuuawa, Mungu akatumia Esther katika jina la Yesu. Naomba mwezi wa tatu Mungu akupiganie kwa njia ambayo hujatarajia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyosha, tuweka mkono kwa kifua. Sema, ewe Bwana, mwezi wa tatu ninakuamini, utanipigania kwa njia ambayo hata mimi mwenyewe sijatarajia.
Ewe Bwana, mwezi wa tatu ninakuamini, utanipigania kwa njia ambayo Hadi mimi mwenyewe sijatarajia.
Bwana, utatumia maisha yangu, mambo ambayo nimedharau.
Bwana utatumia maisha yangu, Mambo ambayo nimedharau.
E Jehova, ninakuomba, kama vile ulitumia jiwe moja kuangusha Farao, Jehova, ninaomba kila Farao ambaye amesimama kwa maisha yangu, Bwana, kwa jiwe lako ataanguka katika mwezi wa tatu, katika jina la Yesu.
E Jehova, ninakuomba, kama vile kuangusha Farao. Jehova, kila Farao ambaye amesimama kwa maisha yangu, Bwana, kwa ajili ataanguka katika mwezi wa tatu, Katika jina la Yesu.
Amen. Bwana.